Bondia Floyd Mayweather ametangaza kwamba atapigana na mpinzani wake Joshua Aaron Sherman katika uwanja wa O2 Arena katika pambano lake la kwanza kabisa nchini Uingereza mwezi ujao. Hiyo inakuja siku chache mara baada ya Mayweather kutangaza kwamba atakabiliana na Liam Harrison kwa ajili ya pambano lake hilo, lakini nguli huyo wa kickbox alijiondoa katika pambano hilo masaa machache hapo baadaye kufuatia kupata jeraha la goti. Lakini bondia huyo mwenye umri wa miaka 45 amefanya haraka zaidi kutafuta mpinzani mpya na amempata nyota huyo wa televisheni Sharmas ambaye anapewa nafasi hiyo ya kupigana na mkali huyo. Akitangaza pambano hilo katika mtandao wake wa kijamii, Mayweather aliandika pamoja na kuweka bango kubwa kabisa akisema kwamba London, hii itakuwa mara yangu ya kwanza kuonyesha talanta yangu moja kwa moja tarehe 25 Februari. Nataka Uingereza nzima katika uwanja wa O2 Arena. Na ujumbe wa pili ulisemeka, uso tofauti, jina tofauti, matokeo sawa. London bado tunatikisa na kuvuma mnamo Februari 25 katika uwanja wa O2 Arena. Tiketi zitaanza kuuzwa hivi karibuni, endelea kuwa nasi. Mayweather hajapigana katika pambano la kulipwa tangu mwaka 2017, lakini ameshiriki katika mapambano kadhaa ya maonyesho dhidi ya Logan Paul, Deji na Mikuru Asakura katika miaka ya hivi karibuni. Sasa Sharmas atakuwa katika pambano lake hilo na Mayweather, na bila shaka ni pambano ambalo litaingiza pesa nyingi. Bondia huyo ana umri wa miaka 35. Ana mafanikio makubwa katika mchezo wa MMA na anaamini mbinu zake hizo zitamsaidia kupambana na gwiji huyo katika pambano hilo. Mbali na kuigiza katika kipindi maarufu cha TV, bondia huyo aliingia katika mashindano ya MMA na BAMMA mnamo 2017 kabla ya kuwa nyota wa Bellator, ambapo alishinda mapambano yake matano kati ya 7 ya kulipwa kabla ya kustaafu mchezo huo mnamo 2021. Pambano la mwisho na Mayweather yeye kwa upande wake katika maisha yake ya ngumi ilikuwa la 2017 alipomchapa nyota wa MMA Conor McGregor na kuendeleza rekodi yake ya kupigana mapambano 50 ambapo hajapigwa hata pambano moja na kushinda mapambano 27 kwa KO. Huyo ni Floyd Mayweather ambaye anajulikana kupigana na nyota kama Rick Hatton pamoja na Manny Pacquiao miongoni mwa mabondia wengi aliopigana nao. Hakuwahi kupigana nje ya Marekani alipokuwa bondia wa ngumi za kulipwa kama professional, lakini alipendekeza apigane Uingereza kwa mara ya kwanza alipojadiliana juu ya ziara yake ya kupigana mapambano ya maonyesho mnamo mwezi Januari. Alisema mwezi Februari tutatazamia kuja hapa na kufanya pambano la maonyesho kwa mashabiki wa Uingereza. Aliyasema maneno hayo alipokuwa Uingereza, na anasema kwa sababu hakuwahi kufika na kuja hapo Uingereza kupigana alipokuwa akicheza ngumi kama professional. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa kwake na kwa mashabiki wake wanaomfuatilia huko Uingereza. Anasema kwa hivyo ninatumai mnamo Februari nitakuja hapa na kufanya pambano la maonyesho kama itawezekana, alizungumza Mayweather wakati huo. Kwa hiyo ndio hivyo, imeripotiwa kwamba rasmi ataelekea huko Uingereza kwa ajili ya pambano lake hilo la maonyesho. Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekitoa na kukiweka katika mtandao wake wa Instagram bondia Floyd Mayweather kwamba kwa sasa ni rasmi atapambana na nyota huyu Joshua Aaron Sharma katika pambano la maonyesho litakapopigwa katika uwanja O2 Arena? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.